Yeyote aliyeko huko ndani anaumwa leo, unapotoka utoke ukiwa umepona. Haleluya! Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaweza ukaponya. Unaweza Yesu, unaponya. Ni wewe yule yule jana, leo na hata milele. Haujawahi kubadilika. Na sasa unazo sababu nyingi zaidi za kuponya. Wakati ule unaponya kule Galilaya, ulikuwa hujalipia. Ulikuwa hujateswa, ulikuwa hujafa, ulikuwa hujatoa damu kwa ajili ya watu kupona. Kwa hiyo sasa tuna nafasi kubwa zaidi ya kupona kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi Mungu ninaomba kwa namna isiyokuwa ya kawaida, watu hawa ambao nimewahubiria kuhusu uponyaji wako, ninaomba Mungu ukafanye muujiza wa kuponya, ukafanye muujiza wa kumponya kila mmoja aliye na ugonjwa, aliye dhaifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mkono wako unaoponya, mkono wako unaoponya, mkono wako unaoponya, mkono wako unaoponya. Yesu, pita kati ya watu hawa, angalia ugonjwa alio nao, angalia ugonjwa kwenye mifupa, angalia magonjwa ya mifupa, angalia magonjwa ya misuli, angalia magonjwa ya mishipa, angalia magonjwa ya fahamu, angalia magonjwa ya akili, angalia magonjwa ya hisia, angalia magonjwa ya roho. Bwana, nenda kaponye, nenda kaponye sasa, nenda kaponye. Ponya moyo wake, ponya roho yake, ponya nafsi yake, ponya hisia zake, ponya akili zake, ponya memory zake, kumbukumbu zake. Amini, amini, Mungu anakuponya. Hebu surrender, yani Mungu anatamani kukuponya kuliko wewe unavyotaka. Hebu surrender leo na ushuhudie Mungu anavyoponya. Na Mungu tayari neno hili, kuna watu tayari wanasikia kupona, na kuna watu tayari wanapona, kuna watu tayari wanapona, kuna watu tayari wanapona. Na mimi nasema kama ugonjwa ilikuwa ni uonevu wa Ibilisi, hautatoka na huo ugonjwa ndani humo. Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu, Baba pokea heshima. Wewe ni Bwana Mungu utuponyaye. Ulikuja ulimwenguni Yesu ili kuponya, na tunaona kazi yako ya uzima, tunaona kazi yako ya uponyaji. Surrender, surrender kanisa, surrender, surrender kwa Yesu, surrender kwa uponyaji wake, surrender, surrender. Kuna watu Mungu anawaponya figo, kuna watu Mungu anaponya figo, kuna watu Mungu anaponya figo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba asante, Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante. Endelea kusurrender na endelea kuamini, endelea kusurrender na kuamini, kusurrender na kuamini kwamba Yesu anachukua huo ugonjwa, anachukua huo udhaifu, anachukua huo ugonjwa, anachukua walikuonea, lakini yuko Bwana ambaye anaingilia kati, anamaliza huo uonevu wao, anamaliza huo uonevu wao, anamaliza huo uonevu wao, anaumaliza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wanasema, Yesu anasema wote waliotaka kupona walipona, wote waliotaka kupona walipona. Yuko mahali hapa ili kukuponya, yuko mahali hapa ili kukuponya, na unapomponya utamsifu, utatoka mahali hapa ukirukaruka, ukimshangilia, ukimsifu kwa sababu ya uponyaji wake, kwa sababu ya uponyaji wake. Baba, asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu unayeponya. Hata kama ni ugonjwa ulisababishwa na dhambi, damu ya Yesu inaondoa, damu ya Yesu inaondoa hayo mashtaka ya dhambi, damu ya Yesu inaondoa mashtaka ya dhambi, damu ya Yesu inaondoa, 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 inaondoa hivyo vizuizi, uhalali wowote uliokuwepo, uhalali wote wa kifamilia, uhalali wote wa kiukoo, uhalali wote wa kifamilia uliokuwa juu ya huo ugonjwa, Yesu anaingilia kati na Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anaponya mishipa ya damu, Yesu anaponya mishipa yako ya damu, mishipa ya damu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mkono wa Mungu uko juu yako, mkono wa Yesu uko juu yako. Anaponya mishipa ya damu, anaponya mishipa ya fahamu, anaponya mishipa ya damu, anaponya mishipa ya fahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Mungu, sante Roho Mtakatifu, sante kwa uwezo wako, sante, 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 sante.
Asante, asante kwa uponyaji. Mwambie asante kwa uponyaji. Mwambie asante, ameponya mgongo, ameponya viungo vya uzazi, ameponya viungo vya uzazi, ameponya viungo vya uzazi, ameponya internal organs zote, anaponya, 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 Yesu nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Ulikuja ili kuponya, ili kuponya, na katika kuponya unawapata waliopotea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Yesu, piga makofi mengi kwa Yesu anayeponya. Sema asante Yesu, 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 sema asante Yesu. Mshangilie Roho Mtakatifu, mshangilie Roho Mtakatifu tena, mshangilie Roho Mtakatifu tena na tena, tena na tena na tena. Endelea kukaa. Asante, asante Yesu, asante Mungu. Amen. Asante. Mshangilie Roho Mtakatifu. You are the Lord that healeth thee. You are the Lord, my healer. You send your word and heal my disease. You are the Lord, my healer.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji. Watu wana majeraha kwenye mioyo yao, wameumizwa, wameumizwa ndani, waliumizwa na watu, waliumizwa na matukio, wana maumivu ya ndani, na yale maumivu ya ndani yanawachelewesha kupokea miujiza yao. Huyu Bwana anayeponya leo anataka kuponya watu majeraha ya mioyo. Watu wana machungu, wameumizwa, wamejeruhiwa ndani. Yesu anataka kuwaponya hao. Lakini pia kuna watu wana maumivu ya kupotelewa na watu wao waliowapenda. Yaani kuna watu wakati wa sababu, kuna mwingine alifiwa na mtoto, alifiwa, bado ule uchungu uko ndani, yeye anaamini umeisha, lakini kumbe haujaisha, huko umejificha sehemu. Leo pia Yesu mponyaji anataka kuondoa hayo machungu ambayo yamefichama humo ndani, ili uweze kuwa huru, uweze kutoka kwenye huo uonevu wa shetani. Haleluya.
Basi weka mkono wako kifuani na mwambie Mungu anayeponya mioyo, mwambie Mungu anayeponya mioyo, anayeponya ndani, anayeponya magonjwa ya ndani, anayeponya magonjwa ya ndani. Yes, surrender, surrender kwa utulivu kabisa, wala usifanye, usihangaike, surrender tu. Magonjwa ya ndani ni mabaya kuliko haya ya nje, na magonjwa mengi ya nje ni kazi ya magonjwa ya ndani. Na Yesu anaponya, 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 anaponya. Wewe ulioumizwa na maisha, umeumizwa na circumstances tofauti tofauti kwenye maisha, umeumizwa na watu, umeumizwa na biashara, umeumizwa na fedha, umeumizwa kazini, umeumizwa kanisani, umeumizwa nyumbani kwako, umeumizwa kwenye ndoa, umeumizwa shuleni, umeumizwa. Baba, wewe una search, wewe una search vyote na unayejua yote. Angalia moyo wake, angalia moyo wake mtu huyu, angalia ndani yake, angalia ndani yake, angalia hiyo ndani, angalia hiyo ndani, angalia hayo maumivu ya ndani, maumivu ya ndani ya kufiwa, ukafiwa, ukafiwa au ukapoteza, ukafiwa, ukapata uchungu, ukafiwa na watu au mtu wako wa karibu, ukapata uchungu, maumivu ya aina hiyo, au ukapoteza biashara, ukapata uchungu, ukapoteza kitu chako cha thamani, ukapoteza mtu wako wa thamani, ukapoteza kitu, ukapoteza mahusiano, ukapoteza mahusiano, ukapata uchungu. Baba, ninaomba Bwana Yesu, mkono wako unaoponya umguse mtu huyo na kumponya sasa, na kuponya na kutoa huo uchungu, Uchungu uliofichika ndani, uchungu, hasira, uchungu, hasira. Wengine wana uchungu tangu tumboni kwa mama zao, wengine ni watoto lakini tayari na uchungu amezaliwa nao. Baba, katika jina la Yesu naomba uponye huko ndani, naomba uponye. Mwingine ana uchungu amedanganywa na baadaye amejua amedanganywa, amedanganywa. Kwa hiyo akapata hasira, akapata uchungu na maumivu yakaingia ndani yake. Unahitaji kuponya, unahitaji kupona kutokana na kudanganywa, kutokana na kudanganywa. Umedanganywa na unapita kwenye mateso, unapitia hali fulani fulani ngumu kwa sababu ulidanganywa. Mungu akuponye, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru. Mungu akuponye, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru. Unayo maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya uti wa mgongo yanayokuja mpaka kiunoni, maumivu ya uti wa mgongo kuanzia shingoni mpaka kiunoni. Maumivu hayo yametokana na maumivu mengine ya ndani. Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye, anakuponya. Bwana Yesu, mponye, umpe amani, mponye apate amani, mponye apate furaha, mponye apate kupiga hatua. Mponye Bwana. Hayo maumivu ya ndani yamekuwa ni kifungo. Una hasira, na watu wana hasira kali, hasira kali. Kumbe ile hasira imetengenezwa na maumivu yaliyoko ndani yako.
Sarenda, sarenda. Hata kama unataka kulia, wewe lia tu, kwa sababu kulia ndio uponyaji wako. Kwa hiyo jiachilie kabisa. Mchungaji anapoongoza maneno, achilia kabisa moyo wako. Mwambie Mungu, leo nataka ili donge humu ndani linitoke, niweze kuwa huru. Sarenda kabisa. Funga macho yako, mwambie Yesu, leo ndio siku yangu ya kutoka kwenye hichi kifungo. Ulikuja kuniponya na hiki ni kati ya mambo ambayo unakuja kuniponya nayo. Kwa hiyo achilia kabisa moyo wako, usijizuie. Ukitaka kupiga yowe, maana kuna wengine kuna hiyo ndani anasikia kupiga kelele lakini analizuia. Wewe achie, ndio sehemu ya uponyaji wako, ndio sehemu ya uponyaji. Kwa hiyo sarenda kabisa, achilia moyo wako. Leo ndio siku Mungu aliyochagua kwa ajili ya kukutoa kwenye kifungo hicho. Sarenda kwa Yesu.
Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu. Unaisechi ndani kabisa, unaisechi, unagundua na samehe. Wakati mwingine unauma uchungu kwa sababu yale mambo uliyofanyiwa na una hasira, haujasamehe. Sasa samehe, samehe, samehe huyo mtu, samehe wewe, samehe, samehe. Yaani uko peke yako hapa, wala hauko na jirani, uko wewe na huyo Mungu wako, ni wewe na Yesu. Na Yesu anasema samehe, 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 samehe. Achilia, achilia huyo mtu amekufanyia ukatili, amekufanyia ukatili. Samehe, samehe kabisa. Samehe ni baba yako, ni mama yako, ni mke wako, ni mume wako, ni shangazi, ni mjomba, ni mwanao. Samehe kabisa, achilia, samehe kila kitu. Ni kiongozi wako mahali pa kazi, kiongozi wako mahali pa ibada, kiongozi wako mahali popote pale, mahali pa biashara yako. Samehe watu hao wenye mamlaka, walio juu yako, walio chini yako, wao watu waliokuumiza, ili Mungu aweze kukuponya. Na utakapopona na magonjwa yatapona. Yako magonjwa mengine mengi yataondoka, magonjwa ya presha yataondoka, vidonda vya tumbo vitakauka, utapona, utapona hofu, utapona mashaka, utapona wasiwasi. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako, asante kwa uzima wako, asante Yesu kwa kuponya, asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi kwa sababu ameponya, kwa sababu ameponya, kwa sababu ameponya. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, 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 asante. Nataka niombe kwa ajili ya watu wenye shida ya miguu. Miguu ni kati ya vitu vinavyopata mataka. Miguu kati ya vitu vinavyoshambuliwa sana na yule adui. Nataka niombe kwa ajili ya watu wenye maumivu ya miguu. Pote pale ulipo una maumivu ya miguu, sogea mbele hapa. Una maumivu ya miguu, sogea mbele, tuombe kwa ajili yako. Kama unaweza kusogea, sogea tuweze kuomba kwa ajili yako. Na shida ya miguu, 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 najua miguu ni kuanzia Kwenye soli mpaka kwenye hip joint mpaka kwenye kiuno, hizo shida zote zinazohusika na miguu. Asante Mungu, asante Yesu. Na surrender, surrender kwa Mungu anayeponya. Simama tu, jipange kwa imani. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaenda kumponya shida yake hii. Asante Yesu, asante Mungu, asante Baba, asante mfalme wa amani, asante mfalme mkuu, asante Yesu unayeponya. Inua mkono wako huko nyuma, tuombe kwa ajili ya wagonjwa, watu wenye shida ya miguu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uwezo na kwa ajili ya nguvu zako. Ninakushukuru sana mfalme wa wafalme, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru kwa sababu unamponya huyo mtu miguu yake katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu za Mungu juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako kwa ajili ya kukuponya, na Mungu akuponye, Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Yesu anakuponya, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu wa uzima, asante Mungu unayeponya, asante Mungu unayefungua, asante Mungu unayefungua, asante Mungu unayeponya, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Yes, Mungu anaponya. Asante Baba, fanya operation ya miguu, chochote ambacho ni sababu ya miguu yako kuuma, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakuponya sasa. Asante Bwana Yesu. Unaamini Yesu anaponya na Yesu anakuponya. Unaamini Yesu anaponya, Yesu anakuponya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu. Endelea kumwamini Mungu anayeponya. Endelea kumwamini Mungu anayeponya. Asante Roho Mtakatifu unayeponya. Asante Mungu unayeponya. Asante Mungu unayeponya. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mungu anakuponya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Mungu unayeponya. Asante Mungu unayeponya. Asante Mungu unayeponya. Asante Yesu. Asante Mungu unayeponya. Asante Mungu unayeponya. Naamini Mungu ameshakuponya. Natoka kwa shukrani. Asante. Vile Mungu anapenda kukuponya. Huwezi